Kwa jina naitwa Mama Bless.
Ya mama mkwe. Wakosimfu mpo? Wafanyakazi wenzie na Agnesi, karibuni.
Nilikuwepo mjini.
Wape mashada,
Nilikuwa mjini na asubuhi hiyo nilizungumza naye.
wape haya baba, wape haya makubwa haya. Hao ni wafanyakazi wenzie na Agnesi.
Kuna vitu vilikuwa vya kurudishwa. Kwa hiyo niliwasiliana naye asubuhi saa 2.
Basi inatosha.
Baada ya kuendelea kupata maelekezo,
Hao ndio wafanyakazi wa ndugu yetu Agnesi.
napiga tena simu zikawa hazipokelewi.
Wajiandae, wifi wa marehemu, wifi wa marehemu, mawifi mpo?
Basi baada ya muda mfupi mume wangu akanipigia simu.
Mawifi wa marehemu jamani, ampo? Mawifi wa marehemu ampo?
Akaniuliza uko wapi? Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko mjini. Akasema relax. Nikamwambia kuna shida gani?
Wajiandae watoto wa marehemu kutoka Makongorosi,
Nikakata simu. Baada ya muda nikapigiwa na rafiki yake Agnes.
mpe
Ndo akanipa hizo taarifa za msiba za Agnes.
watoto wa marehemu kutoka Makongorosi.
Nikatoka hapo nikaenda mpaka kwake. Tunakaa kwake. Baada ya muda ndo nasikia taarifa za mwanaume. Za
Asante. Basi wajiandae, nimeita lakini dada wa marehemu, wadogo wa marehemu.
yaani nina kidonda ambacho sijui kitapona.
Waliniambia wapo jamani. Basi dada zake wa marehemu, wakati ni wa kwenu, lakini kwenye shada letu la mwisho atatuwekea diwani wetu wa kata yetu, na kama hayupo basi mwakilishi wake.
Ni hilo tu. Na wakati huo ndo nikabidi nielekee sasa nyumbani, nikajiandaa kuelekea msibani.
Dada wape hilo shada, ni hapa atatuwekea mheshimiwa diwani wa kata yetu.
Ni hilo tu. Walikuwa zaidi ya ndugu kwetu, ni watu wetu wa karibu sana.
Asante mama, anakuja hapo. Lakini pia na wewe mkuu wa msafara bado nafasi unayo, nafasi unayo.
Yaani nashindwa hata cha kuongea.
Karibu mkuu wa safari kutoka Arusha. Wakati
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.